Ukiwa unaendelea. Zoezi hilo kwa hisani ya Church World Service inalenga ama linalenga kuwakinga familia kutokana na njaa huku msimu wa ukame ukiendelea nchini kwa miezi 10 sasa. Wakizungumza wakati wa zoezi hilo, wakazi wa eneo hilo walisema kuwa ufisadi ama usaidizi huo ulikuja wakati muhimu sana, kwani mimea zao zilikuwa zimeanza kufa. Tupate taarifa hiyo.
It is a project that is funded by Canadian Food Grains Bank, targeting 3,000 households in Tana River sub-county. We did a rapid assessment in November when we were coming into Tana River. At that time, the situation was in dire. The animals were dying, the crops were dying, and the community were in a really bad shape. So we intervened for 4 months.
Tunaomba hao wafadhili wa Canada wazidi kutuokoa, sababu hata saa hizi kuna ukame inaonekana bado haijaisha, itakuja na tumekodolewa na ukame macho. Kwa hivyo wazidi kutuletea hii msaada, wasikatishe.
Tulikuwa na changamoto walemavu kutoka tuanze hii mradi, hatujaona mradi kulisaidiwa sisi walemavu, tunapigwa na ukame sana. Kama si hii Canada, Mungu ajalie awawekee nia ya ubinadamu na uhisani na Uislamu, watuletee msaada huo wa Canada, walemavu tungekufia kwa nyumba, kwa sababu uwezo wa kutembea twende mashambani twende tukatafuta hatuna, na mito pia ya maji ya kutuletea mafuriko hakuna, na mvua pia hakuna. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ituangalie na kwa maslahi yetu, kwa sababu walemavu tunadhulumika sana hali ya maisha, tumepigwa na joto.